Huu usingizi ndio umeitwa akhul maut, una mfanano kabisa na mauti. Wallahi dakika yako ya mwisho kufa hutoijua. Sikia yule bwana kagongwa na gari kafa hapo hapo. Shughuli yako roho imetolewa. Nasallallahu salamata alafia. Maisha mazito kabisa. Tizameni watu wanapolazwa, hebu tizameni makaburi haya na thamani. Na Uislamu hauthamini makaburi kwa maana kwamba hakuna mafunzo, sijui makaburi yatiwe taa, makaburi yapakwe rangi, makaburi yatiwe tiles, makaburi yajengewe, makaburi kadha. Hakuna mafunzo hayo. Na pale unapozikwa roho yako haipo, kila ni kiwiliwili, la ruha la, hakina roho kiwiliwili kile. Kisha ukafa, ile roho ndio imetoka, huyo amekufa. Maana pale hapana roho. Roho kuna sehemu iko, sehemu zinazokaa roho ni mbili tu, fi illiyin au fi sijin. Nasallallahu salamata alafia. Wapi wewe roho yako itakuwa? Roho zitaadhibiwa pamoja na viwiliwili kama vile ambavyo roho zitaneemeka pamoja na viwiliwili, lakini kwa kufanya maandalizi yaliyokuwa bora. Na hakuna maandalizi bora kama wewe kuamua sasa, mimi natenga muda wangu, nasoma, namjua Mola wangu, najua ibada zangu, najua kheri nataka kuzifanya, najua shari nataka kuiacha. Ukasoma, ukatamakan, ukafanya ibada zako, ukatafuta riziki zako za halali, wakati wote ukawa tayari mauti yakinifika yanifike